Kitabu cha Mathayo ile sura ya 24, nataka nizungumze kidogo hapa, nijaribu kukusaidia kama ninavyojisaidia mwenyewe katika kufahamu kile ambacho Mungu anasema. Walimuuliza Yesu kwa habari ya kuja kwake, kwa habari ya siku zile za mwisho zitakuwa vipi. Neno la Mungu linasema, hata alipokuwa ameketi katika mlima wa Mizeituni, wanafunzi wake wakamwendea kwa faragha wakisema, tuambie, mambo hayo yatakuwa lini, nayo ni nini dalili ya kuja kwako? Anasema na ya mwisho wa dunia. Mstari wa 4, Yesu akajibu akawaambia, angalieni mtu asiwadanganye. Silaha ya kwanza ambayo shetani ataitumia au shetani anaitumia kabla ya kusababisha uharibifu mkubwa katika maisha yako ni udanganyifu. Ndicho ambacho Ibilisi anatumia. Anatumia udanganyifu. Anakuletea habari za udanganyifu, anakuletea udanganyifu katika mambo ya miujiza, halafu unaamini, na baadaye ukisha kuamini unafanya maamuzi ya hovyo, na baadaye unakwenda kuharibikiwa. Ukisoma hapo chini anasema ya kwamba, anasema kwa sababu wengi watakuja kwa jina langu. Wengi, hakusema wachache. Anasema wengi watakuja kwa jina lake, anasema kwa jina langu, wakisema mimi ni Kristo, nao watadanganya wengi. Nimezungumza katika clip zangu za nyuma, nisingependa kurudia hapo, lakini pointi kubwa hapo ni kwamba watakuja watu katika jina lake Yesu, watasema ya kwamba Yesu ni Kristo. Yaani watakuhubiria wewe kukuambia ya kwamba Yesu ni Kristo. Sasa hao ni wagumu sana watu wa jinsi hiyo. Ni wagumu sana watu wa jinsi hii kutambua kwamba hawa ni uongo, kwa sababu wanapokuja hawamkatai Yesu, isipokuwa wanasema kabisa kwamba Yesu ni Kristo, lakini bado watawadanganya watu wengi. Sasa hilo ni kundi la kwanza nilizungumza kule nyuma, kama unanifuatilia unaelewa. Lakini liko kundi lingine la pili. Nasoma hapa ule mstari wa 23. Anasema wakati huo mtu akiwaambia, tazama Kristo yuko hapo au yuko kule, msisadiki. Kwa maana watatokea makristo wa uongo na manabii wa uongo, nao watatoa ishara kubwa na maajabu, wapate kuwapoteza kama yamkini hata walio wateule. Yani hata hao tunaita maaskofu, mapadiri, nasikia unazungumza papa, unazungumzia makadinari, unazungumzia wachungaji, unazungumzia wazee wa kanisa, unazungumzia sijui wale mitume wa kweli na manabii wale wa kweli, unasikia? Yani hata hao wanaweza wakafika katika pointi ambapo wanaweza kudanganyika. Sasa nikuonyeshe kitu kimoja hapa, unisikilize kwa makini. Unisikilize kwa makini nikusaidie. Yesu anasema katika siku za mwisho watakuja watu na kusema wao ni Kristo. Kumbuka nimekuambia kwenye zile katika mistari ya mwanzoni, watakuja watu manabii wa uongo, nasikia watasema kwamba Yesu ni Kristo. Lakini kipindi hicho cho vile vile watakuja vile vile watu ambao wao watajiita kwamba wao ni Kristo, yani wao ni Kristo. Na sio hivyo tu, sio kwamba watajiita kwamba wao ni Kristo tu, lakini vile vile watawadanganya watu kwa sababu watakuwa na uwezo wa kutenda ishara, miujiza kwa uweza wa hali ya juu sana. Sasa fikiria atokee mtu, halafu akitokea huyo mtu anakuambia yeye ni Kristo, alafu kuthibitisha kwamba yeye ni Kristo, anasema huyo mfu mwekeni hapo, alafu anaomba, na kisha omba aliyekufa anafufuka. Jaribu kuwaza, pengine huyo aliyekufa pengine ni baba yako, mama yako, mtoto wako, unasikia mchumba wako, mume wako, kadhalika na kadhalika. Wewe utakuwa wapi? Utakuwa wapi? Huyo mtu amekwambia yeye ni Kristo, halafu baada ya kusema yeye ni Kristo, anathibitisha kwamba yeye ni Kristo kwa ishara, miujiza na maajabu. Wewe utakuwa wapi? Mtu anakuambia kwamba yeye ni Kristo, alafu kuthibitisha kwamba yeye ni Kristo, anaomba, alafu pesa zinatokea, anakupatia, unakwenda kulipa madeni yako yote. Hata kama ulikuwa unadaiwa na benki, unasikia deni la benki linafika mwisho. Wewe utakuwa wapi? Hautamfuata huyo mtu. Hautamfuata huyo mtu. Sasa kitakachokufanya Upotee ni kwa sababu ya ujinga, kudhania kwamba mtumishi wa Mungu wa kweli anajulikana namba 1 kwa miujiza. No, mtumishi wa Mungu wa kweli hautamtambua eti kwa sababu anafanya miujiza, isipokuwa mtumishi wa Mungu wa kweli utamtambua kwa sababu anafundisha neno la Mungu. Sio miujiza. Sasa nikusaidie. Akitokea mtu anasema kwamba yeye ni Kristo, halafu anafanya ishara na miujiza, huna sababu ya kuamini hata kama umeona ishara na miujiza. Kwa sababu gani? Kwa sababu neno la Mungu linaongea wazi wazi ya kwamba Yesu Kristo atakapokuja mara ya pili itakuwa ni tofauti sana. Nikusomee maandiko polepole ili uweze kunielewa, kwa sababu nimekuja kugundua watu wengi intelligence yao iko chini, uwezo wao wa kufahamu ni duni sana. Ndio sababu watu wengi watakwenda kudanganyika, kwa sababu uwezo wao wa kujua mambo, kufahamu kile ambacho Mungu anasema uko chini sana. Sasa mtu unamuona kwenye mitaa ya Dar es Salaam, unamuona kwenye mitaa ya Arusha, unamuona kwenye mitaa ya Mwanza, unamuona Dodoma, Mbeya, unamuona Iringa, Tanga, unamuona sijui wapi, kila kona, kokote kule. Halafu anakuambia yeye ni Kristo. Halafu nakubali. Huo ni ujinga wa hali ya juu sana. Kwa sababu kama ungejua ninachokijua mimi, huwezi ukadanganyika hata kama utaona ishara, miujiza na maajabu. Kwa sababu gani? Nikusomea andiko kidogo. Nikusomea andiko alafu niondoke. Nataka nikusomee andiko kitabu kile cha Watesalonika hapa, labda itakusaidia. Kwa sababu vinginevyo ninaweza nikaona hapa watu wengi wanakwenda kupotea. Na wanaenda kupotea kwa sababu ya kutokuwa na ufahamu. Shida ni hiyo tu, ufahamu. Na mbaya ni kwa sababu gani? Kanisa la Mungu leo linaongozwa na watu wengi wasiokuwa na uelewa sahihi katika Mungu. Ndio shida. Sasa nisikilize, nikupe kidonge. Nikupe kidonge nikuache hapo. Nikupe kidonge cha kukusaidia. Na hiki nikishakupa nataka nikupe mapema, hautadanganyika hata siku moja. Sasa twende polepole, mstari ambao mara nyingi katika kila msiba utasikia unasomwa. Unasomwa lakini watu hawauelewi. Sikiliza. Watesalonika wa kwanza sura ile ya 4 mstari wa 13 kushuka pale chini. Lakini ndugu, hatutaki msijue habari zao waliolala mauti. Anasema msije mkahuzunika kama na wengine wasio na matumaini. Maana ikiwa tuamini ya kwamba Yesu alikufa akafufuka, vivyo hivyo na hao waliolala katika Yesu Mungu atawaleta pamoja naye. Mstari wa 15. Kwa kuwa twawaambieni haya kwa neno la Bwana. Sikia dozi inakuja. Anasema hakika hatutawatangulia wao waliokwisha kulala mauti. Yaani hatutawatangulia wao waliokufa tayari. Anasema kwa sababu Bwana mwenyewe atashuka kutoka mbinguni pamoja na mwaliko na sauti ya malaika mkuu na parapanda ya Mungu, na waliokufa katika Kristo watafufuliwa kwanza. Mstari wa 17. Kisha sisi tulio hai tuliosalia tutanyakuliwa pamoja nao katika mawingu. Sikia sasa, sikia, pigia mstari maneno yanayofuatia. Hapo ndiyo siri ya kukutoa katika udanganyifu wa manabii wa uongo na makristo wa uongo. Anasema hivi, anasema kisha sisi tulio hai tuliosalia tutanyakuliwa pamoja nao katika mawingu ili tumlaki Bwana hewani, na hivyo tutakuwa pamoja na Bwana milele. Basi farijianeni kwa maneno hayo. Maana yake ni kwamba Yesu atakapokuja mara ya pili hatafika hapa duniani. Umenisikia? Yesu atakapokuja mara ya pili, wale waliokufa katika Kristo wakishafufuliwa, wakishafufuka wale, alafu na sisi ambao tuko hai, nasikia, tutabadilishwa, alafu wote tutakwenda kumlaki Yesu hewani, mawinguni pale. Yaani Yesu atanata pale, Halafu sisi tutakwenda kumlaki pale. Sasa huyo mtu anayekwambia yeye ni Kristo hapa duniani ametokea wapi? Kwa sababu Yesu akija mara ya pili hataonekana duniani. Sasa unamuona mtu yuko duniani anatembea katika mitaa ya Manzese na Chalinze huko. Nasikia? Na huko wapi sijui, kwenu huko, huko kwenu huko. Anazurura mjini huko kwenu. Halafu anakuambia yeye ni Yesu. Wakati Yesu tunaambiwa atakapokuja mara ya pili, Yesu atakapokuja mara ya pili atanata pale. Halafu sisi tutakwenda kumlaki mbinguni. Huyo unayemuona mitaani ametoka wapi? Unajua kuna wakati ninakasirika, yani natamani niteremke kama vile Paulo anasema anataka ateremke na bakora, yani kucharaza watu. Anapotokea mtu anakuambia yeye ni Kristo duniani, kwenye mitaa ya duniani, elewa ni liongo, liongo. Kwa sababu Yesu wetu atakapokuja mara ya pili hafiki duniani kwanza, atanata katika mawingu, alafu tunakwenda kumlaki. Unaweza kuniandikia kama unasikia raha. Naitwa Bishop Mpemba hapa. Unaniandikia email yangu inaitwa fumbuamacholeo@gmail.com. Unaposikia mtu anajiita Kristo, leo ndio wale makristo wangu, hata kama anafanya ishara na miujiza, tambua Yesu wetu atakapokuja mara ya pili anaishia hewani, tutakwenda kumlaki mawinguni. Hao unaona katika mitaa mitaa ni dhiki dhiki zao zinawasumbua, na washindwe katika jina la Yesu. Bye bye.